Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Usikum ikhwani wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi yake juu yetu hakutuacha, kila pahali alikuwa anatupa mwongozo. Katuambia tujipinde ndani ya mwezi wa Ramadhani kutafuta fadhila, kwa sababu hapa kuna sharafu az-zaman, kuna utukufu wa zama. Mwezi wa Ramadhani tofauti na miezi mingine, amali zinazofanywa ndani yake malipo yake yanazidi kwa sababu ya sharafu zaman. Allah subhanahu wa ta'ala yakhluqu ma yasha wa yakhtar, anaumba anachokitaka na anakichagua anachokitaka. Kaumba siku, ndani yake akaweka miezi na wiki, akauchagua mwezi wa Ramadhan huwa ni mwezi wa saumu, na ndani yake akaongeza fadhila za malipo ya amali za sunna na amali za fardhi. Ndani yake akaweka Lailatul Qadr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tuifuatie, tuitafute. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa juhudi zake alipoambiwa kuna Lailatul Qadr, kabla hajabainishiwa Lailatul Qadr hiyo iko sehemu gani katika mwezi wa Ramadhani, alikaa i'tikaf kumi la kwanza la Ramadhani. Lilipomaliza akatoka, anataka kutoka katika i'tikaf, anashuka Jibril anamwambia kile unachokitafuta kiko mbele yako, yani bado hujaipata Lailatul Qadr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kumi la pili. Lilipomalizika kumi la pili, anataka kutoka, Jibril anashuka tena, anamwambia unachokitafuta kiko mbele yako, bado Lailatul Qadr haijapita. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa hasa siku ya Lailatul Qadr ni hii, lakini kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa mapenzi yake akamsahaulisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palitokezea watu wakagombana kabla mtume sallallahu alaihi wasallam hajaitamka lile, katika vurugu zile, hata zilivyotulia mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nimeonyeshwa siku ya Lailatul Qadr, lakini nimeisahau, nimesahaulishwa. Kwa hiyo itafuteni katika kumi la mwisho la Ramadhan, itafuteni katika witri za kumi la mwisho la Ramadhan. Mama Aisha radhiallahu anha alivyoona kwamba Lailatul Qadr ni siku pekee, ni usiku mkubwa sana, akamwambia, ya Rasulullah, araaita in alimtu ayya lailatin alqadr ma aqulu fiha? Akamwambia, unaonaje ya Rasulullah, lau kama mimi nitaijua Lailatul Qadr kwamba ni hii. Unaweza kushangaa, anaijua hii. Ziko alamat ndani ya usiku kwa watu maalum ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawachagua kuonesha hizi ni dalili za Lailatul Qadr, na hizo la tuaddu wala tuhsa, hazina udhibiti maalum. Unaweza ukajihisi wewe una nashati, umepata nguvu ya ajabu, una uchangamfu wa ajabu, ukajihisi kwamba unaona raha sana unaposoma Qur'an, au kama ni msikilizaji uko ni maamuma, ukawa unaisikia ile Qur'ani ya imamu ni nzuri ya ajabu, sauti ya hujawahi kusikia. Hizo ni baadhi ya dalili, na ziko nyingine ambazo maulama wamezitaja. Ukianza kuona kuna mabadiliko mazuri, hiyo ni alama ya Lailatul Qadr. Kwa hiyo Mama Aisha anasema, unaonaje ya Rasulullah, ni akhbirni, niambie, lau kama nitagundua kwamba huu ni usiku wa Lailatul Qadr, nisemeje, niombe nini? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kuli, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ni dhikri, ni dua, ni uradi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tukithirishe katika masiku haya, usiku wa masiku haya tukithirishe. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Pia hii i'tikaf ni sunna, sio fardhi, sio wajibu. Atakayefanya atapata fadhila, atakayeacha haendi kulipwa dhambi, hawezi kupata dhambi, lakini utakuwa umepoteza fursa. Na sidhani kama utaambiwa kuna biashara tutaifanya ndani ya siku 10, biashara hii tutakayoifanya ndani ya siku 10 tutapata faida milioni 83, na wewe una uwezo, unao mtaji wa kufanya biashara hiyo. Sidhani kama una uhakika wa maneno ulioambiwa halafu utaacha biashara hiyo kutokuifanya. Kila mmoja mwenye akili yake na aliyekuwa na uhakika alichoambiwa, basi atakimbilia kuifanya biashara hiyo. Na hizi ni mali ambazo hazina dhamana ya kuzitumia, ni neema za duniani ambazo hazidumu. Unaweza ukazipata leo hizo milioni za fedha, halafu wala usiwahi kuzitumia ukafa. Sasa hapa kunategemea imani ya watu. Hii Lailatul Qadri, wewe utakapokaa ukasadifia Lailatul Qadr, hizo ni thawabu zako, wala hakuna wakuja kukupora thawabu hizo, na utakwenda kuzikuta siku ya Kiyama. Na inaweza kuwa kusadifia Lailatul Qadri moja ikawa ndio sababu yako ya kuokolewa na Jahannam. Allah atujalie katika hao. Sasa hizi sunna zina nafasi yake katika Uislamu. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu anasimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul qala yaqulu Allah tabaraka wa taala, anasimulia hadithu al-Qudsi ya kwamba Allah anasema, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in afdala mimma aftaradtuhu alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithu al-Qudsi anasema hajaacha mja kujikurubisha kwangu mimi kwa jambo lilokuwa bora kuliko lile ambalo mimi nimemfaradhishia, nimemwajibishia. Hilo ndio jambo namba moja la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaendelea akasema, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, na hataacha mja kujikurubisha kwangu mimi kwa mambo ya sunna mpaka nitampenda. Kwa hiyo tukitaka mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tutekeleze sunna, tutapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia kama tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumtii na tumgeze, tumfanye yeye ndo kigezo chetu. Haya ndo mapenzi ya kweli. Usikae ukawa unajidai ya kwamba mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatamka kwa maneno, lakini sunna zake hufuati, maamrisho yake huyataki. Imamu Shafi'i rahimahullah ana abiyati zake zinastahiki an yuktaba bihibri aldhahab, zinastahiki ziandikwe kwa wino wa dhahabu. Imamu Shafi'i anasema ta'si ilaha wa anta tudhhiru hubbahu, wewe unamuasi Mola halafu unajidai kwamba wewe unampenda. Hadha muhalun fil qiyasi badi'u, hili ni jambo ni muhali, haliwezekani umpende Allah halafu wewe unamuasi. Katika vipimo vya wenye akili hili ni suala ambalo halikubaliki, ni suala la ajabu sana. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau kama lingekuwa mapenzi yako ni ya kweli wangemtii. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika mpenzi kwa mpenzi wake anamtii. Huwezi kumwambia mzee wako, mzee, mimi nakupenda sana mzee wangu, halafu siku akakwambia mwanangu njoo, ukamwambia niko busy sana mzee, mwanangu ukija niletee kitu fulani, anakwambia siwezi sasa hivi.
Halafu unasema unampenda. Hii katika vipimo haipo. Mpenzi kwa mpenzi wake huwa anamtii. Na tabi'i au sayyidu tabi'in Hasan al-Basri rahimahullah yaqul: la taghtar ibn adama biqawlihi anta ma'a man ahabba. Anamwambia, anasema ewe mwanadamu, usihadalike na kauli ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja sahaba kwake akamwambia, ya Rasulullah, mie kiyama ni lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wewe unaulizia kiyama, umejiandaa vipi na hicho kiyama? Akasema, mimi nimejiandaa kwa mapenzi ya kukupenda wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, wewe utakuwa pamoja na wapenzi wako siku ya kiyama. Kwa hiyo tabi'i Hasan al-Basri anachukua kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema isije kwa ukahadalika nayo ya kwamba wewe utakuwa pamoja na wapenzi siku ya kiyama. Fa innahu man ahabba qauman tabi'a atharahum, isiyo mapenzi yako ya mdomo tu au mapenzi yako ya moyoni, lakini hakuna vitendo. Anasema fa inna man ahabba qauman tabi'a atharahum, yule anayewapenda watu basi huwafuata zile nyayo zao. Wa'lam annaka la talhaqu bil akhyari hatta tattabi'a atharahum, natambua kwamba huwezi ukaenda kukutana na watu wema mpaka ufuate nyayo zao. Wa hatta ta'khudha bihadihim wa taktadi bisunanihim au bisunnatihim, mpaka ufuate mwenendo wao na sunna zao. Watusbihu watumsi ala manahijihim, na asubuhi na jioni uwe katika mwenendo wao. Hirsan ala an takuna minhum, hii ujipinde nayo ili kwamba uwe pamoja nao. Kwa hiyo ukitaka kuwa na wale unaowapenda, ukitaka kwenda kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake siku ya Kiyama, basi fuata athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufuate sunna zake ili kwamba Allah akatulipe pepo yake. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie hutuba yangu kwa kusisitiza tena, ni siku chache sana. Sadaqa Rasulullah, sadaqa Allahu alazim, ayyaman ma'dudat. Mwezi wa Ramadhani ni siku chache sana, zimekwisha. Hapa kama tunatarajia, kama si hii Ijumaa ya mwisho, basi tuna Ijumaa moja, na kama itaangukia hiyo ni Ijumaa ya mwezi 30 wa Ramadhani, na tunatarajia hivyo. Allah atupe na hiyo siku moja ya Ramadhani ili tuendelee kufaidika na hii Ramadhani. Siku moja ya Ramadhani ni kubwa sana sana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik, tusije tukapuuzia. Ndugu zangu Waislamu, wallahi usije ukajiona unafanya ibada nyingi sana zimekutosha. Hapana ndugu, huwezi kujua ibada ipi itakayokubaliwa, huwezi kujua ipi ibada iliyokuwa ni khalis kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujipinde katika siku chache zilizobakia tuweze kupata radhi za Mola wetu. Thumma alamu ayuha almuslimun anna Allah amarakum biamrin bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi.